Mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi CCM Taifa, Saadi Mohamed Khimji, amesema Jumuiya ya Wazazi ina jukumu kubwa la malezi ambalo linatakiwa kusimamiwa ili kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata viongozi wazuri na watendaji wazuri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Saadi amesema hayo katika maadhimisho ya kuelekea miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Tanga iliadhimisha kwa kupanda miti katika Zahanati ya Mleni pamoja na Shule ya Sekondari ya Magaoni.
Jumuiya ya wazazi tuna jukumu la malezi, na katika sehemu ya malezi ndani yake kuna elimu. Ili huyu mtoto apate malezi bora, lazima ndani yake awe pate pia elimu bora. Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameona kipaumbele chake kikubwa ambacho atakisimamia kwa kipindi chote cha miaka 5. Kwanza kabisa, afya bora kwa kila Mtanzania. Anajenga mazahanati, anajenga vituo vya afya, anajenga hospitali kila kona ya Tanzania. Na hivi vyote anafanya kwa sababu tu anatarajia kwamba Watanzania tutakuwa na afya njema, kwa watoto watapata elimu nzuri kwa maana wataenda shuleni, lakini pia kwa sisi watu wazima tutakuwa na nguvu ya kwenda kuhangaika huku na huku kwa ajili ya kujipatia riziki yetu ya kuendelesha familia. Jambo la pili ni elimu. Amelisimamia na sisi sote ni mashuhuda. Kuanzia mwaka jana Januari, kupitia fedha zile za mkopo tulizoomba ambazo mataifa mengine wametumia kwa ajili ya mambo wanayojua wao, lakini sisi Tanzania kupitia vipaumbele vyetu tumeona tujenge mashule mengi, tujenge madarasa mengi ya nyongeza katika zile shule za zamani. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu, na mwenye macho haambiwi tazama. Nimepata na mshtuko kuona shule nzuri na ya kisasa imejengwa katika eneo hili la Magaoni. Hongereni sana wana Magaoni. Hii ni shule mpya, hata ukiangalia tu unaona ni shule mpya imejengwa kwa kiwango kinachojitosheleza, lakini imegusa nyanja zote zinazohusu shule. Wakati mwingine tunatoaga tu majina ya hii ni shule. Shule ina vitu vyake ama ina mambo yake yanayoweza kuthibitisha kwamba hii ni shule. Shule lazima iwepo na jengo la utawala. Hapa jengo la utawala lipo halipo? Shule lazima iwe na maktaba. Maktaba hapa ipo haipo? Shule lazima iwe na maabara. Hapa maabara ipo au haipo? Lakini tuna madarasa hapa 8 na naamini atakuja na mengine. Shule imekamilika haijakamilika? Lakini na leo mgeni rasmi anakuja kupanda miti ili eneo hili kuwa na kivuli. Shule kivuli cha kutosha. Shule imekamilika haijakamilika? Makofi na vigelegele kwa Mama Samia. Lakini tuna madarasa hapa 8 na naamini atakuja na mengine. Shule imekamilika haijakamilika? Lakini na leo mgeni rasmi anakuja kupanda miti ili eneo hili kuwa na kivuli. Shule kivuli cha kutosha. Shule imekamilika haijakamilika? Makofi na vigelegele kwa Mama Samia. Hiyo ndio kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania sisi. Naamini kabisa mambo haya mnayoona Magaoni ndio yanayofanyika katika maeneo mbalimbali Tanzania. Tumetoka kukagua kituo nini zahanati Mzizima Mleni. Ni zahanati ambayo unaiona kabisa ina kila kitu ndani yake, na ikija kukamilika itakuwa ni zahanati ya kisasa, ukiacha na mapungufu madogo madogo ambayo yanarekebishika. Mambo haya yote yanafanyika kwa kipindi hiki. Yaani kila unapokwenda Tanzania unakuta ujenzi unaendelea. Kule tumekuta zahanati inaendelea, hapa tunakuta shule inaendelea. Huyo ni Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Tanga Hassan Mbezi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Tanga Hamza Bwanga wakaelezea jinsi serikali ya awamu ya sita inavyofanya mambo yake hata wananchi wanayaona.
Hakika serikali yetu ya awamu ya sita inafanya mambo yake na mama anaukata mwingi.
Na natumaini Magaoni na watu wote na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakati ukifika 2025 ile 24 kwanza mambo yote kwa CCM. Lakini 25 ndio funga kazi. Tanga tuna jambo letu.
Tumejipanga na tamaa yetu tuende na kasi ambayo nyinyi mnatarajia ianzie huku chini, lakini vitendo vyetu mpaka kiasi hiki nadhani mnaviona. Lakini nguvu yote hii inatokana na umoja na ushirikiano wa kata zetu pamoja na matawi na mpaka ngazi yetu ya mkoa, ndio inatujenga kuzidi kuwa wamoja, na tamaa yetu ni tuwe mchango mkubwa katika kujenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Naye katibu wa wazazi mkoa wa Tanga Rehema Mwinyi akaelezea umuhimu wa utunzaji wa mazingira na jinsi mkoa ulivyojipanga katika miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi na jinsi ilani ilivyotekelezeka, huku mwalimu wa shule ya sekondari ya Magaoni akaelezea ubora wa mradi wa shule hiyo.
Angalia, na kweli kilio chao kikubwa kilikuwa ni kupata miti ya vivuli kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia walisema katika miti hiyo wakipata miti kama 10 au 15 ya matunda itawapendeza sana. Lakini sisi tuliwa challenge kidogo, tukawaambia tukiweka miti ya matunda hapa, yamkini watoto wakati matunda yameanza kuivaiva kidogo yakawakosesha utulivu wa kupata masomo na wakajikuta wanaishilia kwenye miti kutungua matunda. Lakini tulizingatia hilo pia, baada ya wao wameomba, na sisi na walimu nao pengine huwezi jua nao walisema kwa nini miti ya matunda, yamkini kuna namna moja au nyingine ambao wameona ni muhimu iwepo. Kwa hiyo tumelizingatia hilo na miti tumeileta. Tutapanda miti leo hapa, ni kweli tuna miti 3000. Tumepanda pale michache na hapa michache, lakini miti mingine yote tumekubaliana kila wilaya, maana kila wilaya ilikuwa na uhitaji ya miti 300. Kwa hiyo tumekubaliana miti mingine yote kila wilaya watachukua, kwa sababu nao wana maeneo mbalimbali ya kupanda miti. Lengo na madhumuni ni kutimiza azma ya Chama cha Mapinduzi leo kufikisha miaka 46. Happy birthday Chama cha Mapinduzi. Happy birthday Mama Samia. Mama Samia oye! Utekelezaji wa ilani oye! Tunasema Mama Samia oye kwa sababu tumekuwa wenyewe tunaona jinsi ambavyo pesa za serikali zimekuwa zikimiminika katika kutekeleza ilani. Lengo na madhumuni ni kuamua wananchi wenye hali ya chini kupata vitu ambavyo walistahili kuvipata. Keki hii ya nchi au keki ya taifa igawanywe kwa watu wote na kila mtu aweze kufurahia matunda ya kuwa Mtanzania. CCM oye! Na tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani, ndugu zangu. Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi unatokana na sisi wenyewe. Kupata dola si kazi rahisi. Kama mnavyojua, serikali sasa imeachilia upinzani nao uingie katika ulingo. Ndugu zangu, tuwe wavumilivu, tutoke kifua mbele kueleza utekelezaji wa ilani uliotolewa na serikali yetu, utekelezaji wa ilani wa mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na serikali yetu. Kila mtu anaona, kila mtu anajua. Unapozungumza hata na mpinzani, mweleze mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Mradi huu wa hii shule mpya ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa hapa nchini chini ya mfumo wa uboreshaji wa elimu ya sekondari, yaani kwa ufupi SEQUIP. Mapema mwaka jana tuliletewa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa shule yetu ya sekondari ya Magaoni, na miundombinu ambayo tulitarajia kuijenga ni kama tunavyoiona. Tuna madarasa yapatayo 8, tuna jengo la utawala, tuna maktaba, tuna jengo la kompyuta pamoja na maabara na vyoo matundu 20. Kwa kweli kipekee ni shukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia fedha hizi kwa ajili ya mradi huu wa maendeleo. Kwa kweli haya ni matunda ya serikali hii iliyopo madarakani, vinginevyo tusingekuwa na shule au mradi mzuri kama huu.
Tarehe 5 ya mwezi wa pili kila mwaka Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha siku ya kuzaliwa na jumuiya inafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Pamela Chaula, Tanga TV.